Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina, amina.
Simba kabila la Yuda akasema hapana.
Ehe.
Lazaro hajafa.
Yeah.
Lazaro amelala.
Amelala.
Twende tukamwamshe katika jina la Yesu.
Aha.
Kama Bwana alivyowaambia wanafunzi wake kwamba Lazaro hajafa, hata mimi leo Bwana amenituma. Yawezekana unaonekana kama vitu vyako vimekufa katika mwili wako, katika maisha yako, katika njia zako, katika mwenendo wako. Nasema nimemleta Yesu anayejua thamani, ni lazima vifufuke, ni lazima viamke, ni lazima mbele.
Yeah.
Haleluya.
Ay.
Tumemleta mtu anayejua thamani.
Yes.
Umalila hatujaja kwa bahati mbaya. Umalila hatujaja kwa lifti. Tumepanda gari letu lile pale na tumelipa nauli. Haleluya. Ni kwa sababu tunajua thamani ya Yesu tunayemtumikia. Amina. Haleluya.
Amina.
Mkutano huu umeandaliwa kwa gharama kubwa. Haleluya.
Sawa sawa.
Ni kwa sababu ya Yesu anayejua thamani yako.
Yes.
Sio mimi wala sio mchungaji, bali ni Yesu, Simba kabila la Yuda, anayejua thamani yako, ambaye hataki upotee, ambaye hataki uangamie, ambaye hataki ufe kwenye dhambi. Anataka uishi maisha mazuri, anataka uishi maisha ya amani, anataka uishi maisha ya upendo, anataka uishi maisha ya kumjua Mungu na kumtambua Mungu ungali upo duniani, ili sababu yako na jina lako liandikwe katika ufalme wa Mungu, katika uzima wa milele. Sema tena amina. Bwana anasema furahishwi na kifo cha mwenye dhambi.
Ndio.
Mungu hapendi wanadamu wafe kwenye dhambi.
Yeah.
Mungu hapendi mtu wa Umalila ufe kwenye dhambi.
Ndio.
Kwa sababu Mungu anajua thamani yako, na ndio maana akamtuma mwanae pekee. Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina, amina.
Ukisoma Yohana 3:16 anasema kwa maana hii jinsi Mungu aliyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yeah.
Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
Ndio.
Ijue thamani yako e mwanadamu.
Yes.
Mungu kwa kujua thamani yako akaona hapana, hawezi akamwacha mwanadamu aliyepotea katika bustani ya Edeni aendelee kupata shida na manyanyaso.
Hapana.
Maana mimi Mungu ndiye ninaijua thamani yake.
Ndio.
Kwa sababu umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Thamani yako wewe ni kwa sababu umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama Mungu amekuumba kwa mfano wake, yeye ndiye anayejua thamani yako.
Ndio.
Na yeye ndiye hataki upotee.
Sawa.
Ndio maana akamtuma mwanae pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima ule wa milele. Sikiliza nikwambie, yeyote atakayemwamini atakuwa na uzima wa milele, hatapotea, hatapungukiwa, hataenda jehanamu, atakwenda katika uzima wa milele, katika ufalme wa Mungu Baba aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.